Mambo ni mengi, muda ni mchache, tuingie katika makala hii nzuri kabisa ambayo na imani itakuachia somo katika kichwa chako, lakini pia utaweza kufurahia kitu hichi ambacho nitakwenda kukielezea hapa. Na funzo hili linahusiana na jinsi gani baadhi ya mistari ya mikono yako inavyosema kuhusiana na swala la mahusiano yako, lakini pia na ndoa ama tunasema mapenzi. Mistari hii huwa inakuwa ni miwili, mkono wa upande wa kushoto na mkono wa upande wa kulia, ndipo mistari hii inapatikana. Kwa hiyo ili kufahamu inasema nini kuhusu wewe, ina maana utalinganisha mikono yako, lakini pia uhakikishe mikono yako imelingana kabisa, ndipo unaweza kufananisha mistari hii ambayo inapatikana katika mkono wa kushoto na mkono wa kulia. Unakuwa ni mstari mmoja mmoja, ambapo inakuwa kiujumla ni mistari miwili, mstari wa upande wa mkono wa kulia na upande wa mkono wa kushoto. Na mistari hii ni mistari ile ya upande wa juu ambao unakuwa kama umekaribiana na vidole. Kwa hiyo ni mstari ambao uko chini kidogo ya vidole kama unavyoona hapo kwenye picha jinsi walivyoonyesha. Kwa hiyo ndivyo hivyo, tunategemea hata wewe utalinganisha mikono yako kwa namna hiyo, alafu uweze kuangalia kulingana na maelekezo ambayo nitayatoa hapa, ili uweze kupima wewe ni wapi unafiti ama tunasema nini ambacho kipo katika maisha yako ya mahusiano na ndoa. Tukianza na kundi A, ukiwa umelinganisha mikono, mstari wako wa juu wa mkono wako wa kushoto unakuwa ni mkubwa kuliko mstari wa kulia, yaani mkono wako wa kulia. Kwa hiyo mstari ambao unakuwa umekaribiana na vidole huko chini ya vidole kwa upande wa kushoto unakuwa ni mkubwa kuliko upande wa mkono wako wa kulia, mstari ule ambao tena umekaribiana na vidole. Hii inamaanisha kwamba ni mtu ambaye unapambania sana mapenzi, lakini pia umekuwa ukihangaika sana kumtafuta mwenza ambaye unampenda, lakini pia umekuwa ukitamani mara nyingi kuwa na mwenza ambaye atakuwa ni wa kudumu na kuanzisha naye safari ya mahusiano ya moja kwa moja. Lakini ishara ya mistari hii jinsi inavyokaa inamaanisha majaliwa ya uzuri wa pekee. Kwa hiyo mahusiano hayo sasa yanakuwa na changamoto, lakini pia kwa upande wa kike anakuwa ni mzuri, lakini pia kwa upande wa kiume anakuwa basi ni handsome. Tukiingia katika kundi B, ni mstari wa juu wa mkono wako wa kulia unakuwa ni mkubwa kuliko mkono wako wa kushoto. Kwa hiyo mstari wa mkono wako wa kulia unakuwa ni mkubwa kuliko mstari wa mkono wako wa kushoto. Hii inamaanisha kupenda kuwa na uhusiano na mtu ambaye amekuzidi umri ama tunasema ni mkubwa kuliko wewe. Lakini pia unajisikia vizuri sana endapo utampata mtu ambaye amekuzidi umri kidogo. Hapa ni hasa upande ule wa kike, mara nyingi inakuwa hivi. Lakini pia ni mtu usiyependa kufata mawazo ya kizamani ama tunasema ya kitamaduni kuhusiana na mtu ambaye umempata, ya kwamba kwa sababu eti amekuzidi umri haitakiwi uwe naye, au labda kwa sababu ana mapungufu fulani kulingana na umri wake basi haitakiwi uwe naye. Lakini wewe hujajali hayo, umeyafumbia macho, kikubwa umeangalia ni upendo. Kwa hiyo mara nyingi watu hawa wanaangalia sana upendo kuliko masuala mengine madogo madogo. Wanachukulia umri ni kama kitu cha kawaida sana. Siku hizi wanasema ni kama tu namba, tunasema namba za viatu. Mara nyingi watu wa aina hii basi huwa wanapenda kuwa na mahusiano na watu ambao wamewazidi umri, ama tunasema wanakuwa wamepitwa sana sana kuliko umri wao. Kwa hiyo hii ni moja ya asili ya watu ambao wako katika kundi hili B. Kundi C, endapo umeunganisha mikono, mistari yako yote ikawa imelingana na haijapishana katika eneo la makutanio, basi hii itakuwa inamaanisha kwamba utakuwa na moyo mwepesi ambao unashindwa kuvumilia, hasa ikitokea swala la kuumizana katika swala la mahusiano. Hii inakuwa ni changamoto kwako, kwani kulingana na asili hii iliyopo, hisia zako huwagusa wengi, lakini pia mara nyingi watu huwa wanategemea sana ushauri mkubwa kutoka kwako na kuwasikiliza hisia zao. Lakini pia unapenda kuwa katika mahusiano na mwanaume au mwanamke ambaye anakubalika katika familia yako. Kwa hiyo utakuwa unapenda kuwa na mwenza ambaye kwenye upande wa familia yako anakubalika, huku ukiamini ya kwamba huyu ndiye sahihi kwa sababu familia imemridhia. Lakini pia kulingana na asili hii, utakuwa ni mtu ambaye hupendi mabadiliko ya ghafla ghafla, hasa ya kimahusiano, kwamba hata ikitokea umeachika basi utakaa muda mrefu bila ya kubadili nafasi ya mwenza wako aliyepita. Na hii ni kutokana na kwamba moyo wako unakuwa tayari umeshuka na umekuwa hauamini tena katika swala la mahusiano. Kwa hiyo nikushukuru kwa time yako, na hii ni makala fupi tu, nimeona nikujuze hayo machache. Mambo mengi yanaendelea na yanakuja, hivyo kaa mkao na kuwa tayari wakati wowote, makala nyingine inakuja. Na hii ni DMendTV, unaweza ukasubscribe, lakini pia usisahau kutembelea na chaneli yetu nyingine inayojulikana kwa jina la Nguna Media. Kule kuna makala nyingine ambazo zinaendelea pia ambazo utafurahia, nazo zinahusiana makala za kusoma alama mbalimbali za miili yetu, kwani tukishajifahamu sisi ni ipi asili yetu, lakini pia tukishafahamu sisi ni akina nani, hii itatusaidia sana kupata mwongozo bora katika mifumo ya maisha yetu. Nikushukuru sana, niseme asante. Kama utakuwa na maoni, maswali, basi unaweza ukaandika hapo kwenye comment, tutaweza kupitia na kujibu kadri ya muda unavyoruhusu, lakini pia hata kama tukichelewa haitazidi lisaa, lazima tutakuwa tumejibu, labda iwe ni nyakati za usiku sana, hapo ndo kidogo itakuwa issue kwenye upande wa kujibu, kwa sababu kulala ni muhimu, usingizi ni muhimu, ila wewe comment, sisi tutaweza kujibu. Asante.
Two Bosei sitting down to dinner. When modern meets ancient, eh?